Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya bwana, tuko na Platform miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania mpaka tumefanikiwa kupata time ya kuweza kukutana naye kwenye top 100 za AUDIOMARK. Tungetamani sana kuweza kuongea naye na tuweze kumsikia kwanza kuhusiana na hili. Platform, kwanza hongera kwa kuingia kwenye hizo chart kubwa.
Shukrani sana bro.
Kwa baadhi ya watu ambao labda ndo kwanza wamesikia kwamba umeingiza wimbo wako kwenye hizo level, hebu elekeze kwanza ni wimbo gani umeingia kule, lakini pia mapokezi yake mwanzoni wakati unaitoa na mpaka inafanikiwa kwenye hizo level ni sawa na kile ambacho ulikuwa unakitegemea?
Wimbo kwanza unaitwa Call, ni wimbo wangu mpya ambao nimeurelease siku ya Ijumaa, na sikuwa na matarajio hayo kwamba ingepelekea mimi kuwa na mshangao huo, kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa nimeufanya kwa sound ya tofauti, unajua. Kwa katika mategemeo yangu mimi labda watu watakavyopokea, nilizani kwamba wasingeupokea kwa ukubwa huo, lakini imekuwa surprise kwangu, na katika AUDIOMARK pia imefanya vizuri sana. Yeah.
Mwanzoni tumeona watu wengi ambao wanafanikisha kwenda level hizo kubwa, wanafanya promotion kubwa kwenye mitandao mingine. Kwa upande wa Platform imekuwaje?
You mean kwamba katika masuala ya promotion ya mtandao?
Yaani nyimbo mpaka inaingia top 100 ama inaingia kwenye chart zingine kubwa duniani, tunaona promotion nyingi zinatokeaga, wanafanya kwenye mitandao ya Instagram, wanafanya kwenye mitandao ya YouTube kwa upande wa ads. Kwa upande wa Platform mpaka nyimbo yake inaingia level hizo, ilikuwa vipi?
Mimi naamini mashabiki zangu, watu ambao wanampenda Platform, wanasupport muziki wangu, ndio wamelifanikisha hilo, kwa sababu wakati wimbo nimeutoa tu, umeshaenea kwenye digital platform zote. Nilianza kupokea tu mwenyewe message kupitia email yangu. Yes, kwa niliona hiyo support kubwa kwa mashabiki, kwa sababu nguvu kubwa ilikuwa ni ya kwao sana. Yaani tukisema kwamba mimi nimefanya sponsor kwenye mitandao ni uongo, lakini nguvu kubwa ni ya mtaa.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hizo zilikuwa ni platform za watu maarufu tu kama kina Ibra, kina Zuchu ambao ni upcoming lakini wapo kwenye lebo kubwa. Leo hii wewe kama wewe unasimama chini ya usimamizi wa Baba Levo na watu wengine, kuna ugumu gani wa kupushi ngoma mpaka unafikisha kwenye mafanikio makubwa kama hayo ukiwa huko chini ya management ambayo inahangaika kwa ajili ya kuzipushi sana?
Cha kwanza namshukuru Mungu, kwa sasa hivi kidogo ile changamoto ya watu kunielewa ya kuto kunielewa imepungua, kwa sababu wamekuwa wakinisupport sana. Kwa hata nilivyotoa Call ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa. Umeona? Yes, na kusema kwamba kuna ugumu ambao wanaupata kwenye management yangu, hakuna ugumu wote, wanapush kazi vizuri. Yes, tukishirikiana manager Doze na timu yangu yote kwa ujumla, tunapush kazi vizuri sana.
Bwana, nitegemea sana kumwona Baba Levo amekaa pembeni kwa sababu by the time na kuintroduce nakumbuka zile mbwembwe ilikuwa ni noma sana.
Yeah.
Baba Levo na wewe sasa hivi mnaendeleaje?
Yeah, ni my brother na ni mtu ambaye ananishauri pia kwa vitu vingi, na nadhani kutokana na masuala yake ya kikazi, majukumu, na ndio maana haumuonioni sana. Kwa hiyo yuko na mishe zake sasa hivi kidogo, majukumu tuseme yamembana, naweza nikasema hivyo, lakini support yake bado ipo, ni mtu ambaye anaendelea kunisupport pia.
Okay.
Yeah.
Baba Levo, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda huenda alisimama kibiashara zaidi na sio sehemu ya management zako. Unawajibuje watu kama hao ambao wanakuwa na notion hizo?
Kwanza naweza nikasema kwamba Baba Levo ni mtu ambaye anapenda sana muziki. Kwa hiyo yani licha ya watu wanaoongea, kwanza yeye mwenyewe alipenda muziki wangu. Aliamini kwamba Platform nikimsupport anaweza akafika. Kwa Baba Levo sio mtu wa hivyo kwamba eti yuko kwa ajili ya pesa au vipi. Yeye akipenda kitu basi anakisimamia kitu na kukipambania. Yeah.
Noma sana. Kwanza hongera kwa kuwa na uwezo huo kuweza kuattract watu kama yeye.
Shukrani sana.
Noma sana. Kuna picha ambayo inaendelea mitandaoni ambayo imetuvuruga. By the way, hata mimi ni vuruge. Unajua mwanzoni tulisikia Mimi Mars na Chibu Dangote, Mimi Mars na Marioo, Mimi Mars na watu maarufu ambao sio upcoming. Lakini leo Mimi Mars kwenye mikono ya Platform. Bwana,
Unaposema kwamba kwenye mikono ya Platform kwamba
yaani ile picha inaonyesha kabisa mazingira ambayo mlikuwa mmekaa ni kama vile sio rafiki. Ni rafiki rafiki.
hamna, yale ni mazingira ya studio, tulikuwa tumetoka kufanya project na tulikuwa nje. Yes, tukapata picha pamoja.
Okay. Okay, sawa. Ulipata nguvu gani ya kumconvince Mimi Mars ama Mimi Mars alikuingia?
No, nilipigiwa tu simu na my brother Alonem, akaniambia njoo umfanyie kitu Mimi Mars.
Yeah.
Nikafika pale nikamfanyia na akakipenda kweli.
Okay.
Yeah.
Mimi Mars amekuwa ni maarufu Nadhani umaarufu wake huenda unakumeza hata wewe. Kwa upande wako, niambie ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo wakati unakutana naye kwa mara ya kwanza na ilikuwa ni maeneo yapi?
Cha kwanza mimi nilikuwa namuonaga tu mimi Mazi. Sijawahi kukutana naye face to face. Kwa hiyo ilikuwa kuonana naye ilikuwa mara ya kwanza na ilikuwa studio pale Smile sasa pale kwa Alonem.
Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa.
Yeah, nilifika nilimkuta na meneja yake. Yeah, akatambulishwa ndo mtu ambaye atakuandikia, akasema sawa, nikaandika. Lakini pia ni mtu ambaye anaujua muziki pia. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekezana vitu ambavyo anaona hii si sawa, anaweka. Kwa haukuwa ugumu wote kwa sababu tayari ni msanii mwenzangu, nilimpokea kama msanii mwenzangu, sikumpokea kama mtu mwingine.
Yeah, sure. Umesema ni mtu ambaye alikuwa anakuandikia. Ulikuwa umeenda kumwandikia ngoma ama ulikuwa mmeenda kufanya collab?
Okay. Nilienda kumwandikia, si collab ya. Yeah.
Sasa hivi kwa sasa hivi nimeshasikia mimi binafsi ya kwamba umeandikia wasanii kadhaa ambao ni maarufu. Mpaka sasa hivi list ya nyimbo ambazo zina hit labda ambazo ulishawahi kuziandika bila kuwataja wasanii ni kama ngapi hivi?
Ukiona mtu hajanitaja au hajanipa hiyo appreciate, kwa na mimi siwezi nikahitaji hiyo ngoma, lakini kwa mtu ambaye amenipa appreciate, Winnie ni mtu ambaye nimemwandikia. Yes, na kuna project pia nyingine ambayo nimemwandikia haijatoka bado.
Winnie huyo huyo.
Yes. Kwa ni mtu ambaye pia ame appreciate na namheshimu na mkubali sana. Yeah.
Platform unaandikia warembo wengi sana. Vipi vidume?
Yeah, vidume pia wapo tunafanya. Yeah.
Mpaka sasa hivi platform una nyimbo ngapi ambazo umezitoa tokea nimekuona na Baba Levo mpaka leo hii tumepata nafasi ya kuweza kukutana na wewe? By the way, asante kwa sababu kukutana na wewe huwaga sio rahisi ndugu yangu.
Okay. Mpaka sasa hivi ni wakati tumefanya ile meeting ilikuwa ni wimbo Amenishinda ndio tulikuwa tuna introduce. After hapo nikaja kuachia bonus track ambayo ilikuwa ni Majeraha, kama zawadi kwa mashabiki zangu. Tukakaa kidogo kimya kwa ajili ya kumalizia project ambazo nilikuwa nazifanya, ndio tukaja kuachia Call Ijumaa. Yeah, kwa ni ngoma mpaka sasa hivi ngoma tatu. Yes.
Ambazo zote zimeshakamilika, zimeshatembea kwenye platforms.
Yes, ambazo moja ni bonus track na nyingine mbili ni official ambayo ni Amenishinda na Call. Yeah. Wimbo kwanza unaitwa Call, ni wimbo wangu mpya ambao nimeurelease siku ya Ijumaa, na sikuwa na matarajio hayo kwamba ingepelekea mimi kuwa na mshangao huo, kwa sababu ni wimbo ambao nilikuwa nimeufanya kwa sound ya tofauti, unajua. Kwa katika mategemeo yangu mimi labda watu watakavyopokea, nilizani kwamba wasingeupokea kwa ukubwa huo, lakini imekuwa surprise kwangu, na katika AUDIOMARK pia imefanya vizuri sana. Yeah.
Mwanzoni tumeona watu wengi ambao wanafanikisha kwenda level hizo kubwa, wanafanya promotion kubwa kwenye mitandao mingine. Kwa upande wa platform imekuwaje?
You mean kwamba katika masuala ya promotion ya mitandao?
Yaani nyimbo mpaka inaingia top 100 ama inaingia kwenye chart zingine kubwa duniani, tunaona promotion nyingi zinatokeaga, wanafanya kwenye mitandao ya Instagram, wanafanya kwenye mitandao ya YouTube kwa upande wa ads. Kwa upande wa platform mpaka nyimbo yake inaingia level hizo, ilikuwa vipi?
Mimi naamini mashabiki zangu, watu ambao wanampenda platform, wanasupport muziki wangu, ndio wamelifanikisha hilo, kwa sababu wakati wimbo nimeutoa tu, umeshaenea kwenye digital platform zote. Nilianza kupokea tu mwenyewe message kupitia email yangu. Yes, kwa niliona hiyo support kubwa kwa mashabiki, kwa sababu nguvu kubwa ilikuwa ni ya kwao sana. Yaani tukisema kwamba mimi nimefanya sponsor kwenye mitandao ni uongo, lakini nguvu kubwa ni ya mtaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,